Ambao ni migogoro hatari kabisa ni changes au mabadiliko. Pale ambapo kunatokea mabadiliko fulani ndani ya kanisa, ndani ya siasa na ndani aidha ya jamii tunaoishi, kwa sababu watu sisi sote tumekusanywa kwenye maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza, wanadamu tumekusanywa kwenye siasa, na wengine eneo lingine tumekusanywa kwenye dini, na eneo la tatu tumekusanywa kwenye mila. Sasa haya maeneo matatu, kila eneo lina migogoro ya aina yake. Maeneo ya kisiasa ambayo yanakuwa na tunaita migogoro ya kisiasa, na maeneo ya dini nayo ni migogoro ya dini, religion conflict. Lakini eneo la tatu ya utamaduni ni eneo la utamaduni ambao ni eneo la tatu ambao pia mwanadamu akiwa hayuko huku yuko huku, akiwa hayuko huku yuko huku. Na kwa kuwa nimetaja siasa na sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi mwaka 2025, niwaombe kanisa la Mungu, ninyi mnaomjua Mungu katika Yesu Kristo, nendeni kagombee siasa, kagombee nafasi kwenye maeneo yako. Kama ni mwenyekiti wa mtaa, tunataka mwenyekiti wa mtaa aliyeokoka. Kama ni diwani, tunataka diwani aliyeokoka. Kama ni mbunge, tunataka mbunge anayemjua Mungu. Kama ni rais, tunataka rais anayemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamfwana Mkalele, tafikiri mmechukia. Kwani siasa utaitenga na jamii? Hata watu wa dini wanaongozwa na nani? Na mwanasiasa. Mwanasiasa anaweza kusema hamna kusali Jumapili, muwe mnasali Jumatatu. Mwanasiasa ana mamlaka, si ndio? Lakini kama mwanasiasa yuko kwenye siasa atakubali hilo? Huyu ni mheshimiwa diwani mstaafu. Ukienda pale Nzovwe pale wanampa heshima diwani mstaafu, si ndio baba?
Kuangushwa mpaka leo.
Ha?
Hakuna aliyeniangusha mpaka leo, niliacha peke yangu.
Na aliacha peke yake. Sasa wewe ni nani usigombee siasa bwana? Kama wakina Mwakatumbula mna majina yenu hapo mjini, ungesikia kuna nafasi mahali jipenyeze hapo bwana.
Mwenyekiti wa
Safi kabisa. Amen. Lakini kuna wengine mko wengi hapa mna majina yenu, nendeni kagombee. Kanisa halina chama, ila watu wake wana. Mlioko Chadema kagombeeni, mlioko Kafu kagombeeni, mlioko CCM kagombeeni. Na ninyi mnaonisikiliza kwa njia ya YouTube, mnaomcha Mungu katika Yesu Kristo kagombeeni. Uongozi sio dhambi kwa mtu wa Mungu. Na nawaombea ukithubutu ukapata hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Na wote mnaoenda kugombea, mje hapa madhabahuni, tutawaombea. Hatutajali chama chako, tutakuombea uende ukagombee huko. Na baba umesema huko kwa nini mwenyekiti wa Tulia Trust, Mungu akupe kibali huko katika jina la Yesu na akuwezeshe. Watu wa Mungu wanapokuwepo kule wanakuwa na mamlaka na maamuzi makubwa. Kwa hiyo wote mlioko hapa, gombeeni siasa, sio dhambi. Na wala mliomo humu ndani, mwenzio akisema niko kafu usimchukie, mwambie hongera, ng'ang'ana sana. Mwenzio akiwa Chadema mwambie ng'ang'ana sana. Akiwa CCM mwambie ng'ang'ana sana. Tuondoe migogoro, ila tuende tumtangaze Kristo mahali huko tuliko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea maeneo mangapi? Matano. Ila nimeyasema mangapi? Matatu. Eneo la nne la mgogoro ambao ni maeneo hatari ya mgogoro. La kwanza nimesema ni uongozi mpya unapoingia. La pili nimesema Mabadiliko yanapotokea, inaweza ikawa katiba ya nchi, inaweza ikawa mabadiliko yote ndani ya kanisa au katiba ya dhehebu, katiba ya kanisa, huwa kunakuwa na migogoro kwa sababu sio rahisi kupokea. Eneo la tatu ni inaitwa measures, ni kama vyumba vilikuwa vitatu unavunja kinabaki kimoja. Kwa hiyo huwa nayo ni eneo la migogoro. Kivunja labda ni bweni la shule, watoto wanalala kule wanne, hapa watatu, hapa wako saba. Sasa unasema hebu tuvunje hapa, ninyi wote mliokuwa mnalala mabweni tofauti mlale bweni moja. Hiyo ndio inaitwa measures. Sasa ile kitendo cha kuvunja pale, mgogoro utaanzia hapo. Kwa nini hatuchanganye sasa? Kwa nini hatuchanganye? Si tulipokuwa tunalala hivi. Wanasema ni maeneo hatari ya kuvunja na kuweka kitu kingine kwenye maeneo. Kwa hiyo ninakupa akili ili uweze kuamua vizuri unapoingia kwenye maeneo ya marekebisho, au tungetumia neno measures ni kama kuleta pamoja, marekebisho ya kuleta pamoja vitu vilivyokuwa mgawanyiko. Jambo la nne ni ushirika. Ushirika hii ni maeneo yanaleta mgogoro sana. Watu wanaanzisha kampuni pamoja na wanataka wakae pamoja, kama vile Lutu na Ibrahim walitaka waende, lakini baadaye ikawa shida kutembea pamoja kwa sababu migogoro ilitokana na ile ushirika wao. Kabidi Ibrahimu aseme we uende kulia au kushoto na mimi nitaenda kwingine, kwa sababu wafanyakazi wao walikuwa wanagombana. Ile partnership huwa zinaleta migogoro. Jambo la tano ni rasilimali, umiliki, miliki wa pesa, miliki wa mali. Ni eneo hatari sana hili pia. Watu wanamiliki pesa hata ndani ya familia tu kunatokea migogoro mikubwa sana kwa sababu ya umiliki wa nini? Wa fedha. Watu wa Mungu tuko humu, kama mwanamke mwanaume anamiliki pesa tofauti tofauti, na hiyo huwa inaleta nini? Migogoro. Au hata kama mnamiliki pamoja inaleta migogoro. Kama mwanaume umetumia pesa, basi jaribu kutoa mahesabu, andika kwenye karatasi, bwana, nimeweza kutoa sadaka, nimeweza kutoa kwa mama mzazi. Atakuuliza, mbona umetoa kwa mama yako tu, kwa mama mbona hujatoa? Basi uweze ukasema basi chukua na hii na wewe ukatoe. Kwa hiyo eneo la pesa la umiliki wa pamoja ni eneo lina migogoro mikubwa sana.